Kuwa ni siku ya kwanza hasa baada ya shule kadhaa kufunguliwa, na huku shule zikiendelea kufunguliwa, ilikuwa ni taswira tofauti kwa wanafunzi katika shule ya Khalsa na Visa Oshwal ambao walifika na kupata usimamizi wa shule umebadilishwa na hata madarasa yao kukosa madawati. Je, kulikoni? Mwanahabari Hussein Mohamed na taarifa zaidi.
Ndiyo ilikuwa hali katika shule ya msingi ya Khalsa katika mtaa wa South C. Takriban wanafunzi 300 walibaki kutafuta njia mbadala walipowasili shuleni na kupata hawana viti vya kukalia. Wengine wakitafuta vitabu vyao vilivyosalia baada ya kufunga shule mwaka uliopita. Hii ni baada ya mamlaka ya shule hiyo kubadilishwa na kuwabidi kuelekea katika shule jirani ya Kongoni.
Ikikuja hapa akaambua kiti moja 5,000, na mimi sina 5,000 hiyo, watoto yangu ni sita, na hiyo 30,000 hapana weza lipa.
KTN ilibaini kuwa awali shule hiyo ilikuwa chini ya wanabiashara kutoka jamii ya Wahindi, walakini ilichukuliwa na manispaa ya jiji la Nairobi na imekuwa na kesi mahakamani kwa miongo sasa. Tayari walimu wanne wanatarajiwa kuchukua barua ya uhamisho kwa shule jirani ya Kongoni.
Hakatai mtoto yeyote, bali kuna vitu ana shida, hana viti. Viti kabisa ndio hana, lakini watoto wamekubali kuchukua.
Taswira sawia ilikuwa katika shule ya Visa Oshwal hapa Nairobi. Iliwabidi wanafunzi kurejea makwao baada ya mamlaka ya shule hiyo kubadilishwa.
Go back to order number 7.
Hivi majuzi bunge lilizungumza kuhusu madai tata na shule hizo na umiliki wa ardhi.
There has been a dispute between the parents and the local community on one hand and the management of the Shri Visa Oshwal Primary School on the other hand, based on the allegations that the school has been converted from a public institution to a private commercial entity.
Waziri wa Elimu Mutula Kilonzo pia alitoa kauli yake kuhusu mvutano huo unaoendelea. Huku masuala haya yakijiri, swali ibuka ni je, wanafunzi hawa katika shule hizi wataelekea wapi? Hussein Mohamed, KTN News, Nairobi.